Msitu wa Mzee Gideon Cheyo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Mzee Gideon Cheyo alikuwa mbunge katika jimbo hili la Ileje tangu mwaka 1994 hadi mwaka 2010. Pia waziri wa ardhi tangu mwaka 1996 hadi mwaka 2010. Na hivyo elimu yake ameipata enzi za baba wa taifa, na hivyo mambo mengi ikiwemo kupenda kuhifadhi mazingira amepokea kutoka kwake. Eneo hili la Mzee Gideon Cheyo lina ukubwa wa hekta 28.7, ambapo kati ya hizo hekta 5.98 zinatumika kwa ajili ya kilimo na makazi na hekta 22.72 zimehifadhiwa kama msitu wa asili. Eneo hili awali lilikuwa likitumika kama shamba hadi ilipofika miaka 1980 alipoamua kuligawanya na kutenga eneo la kilimo na makazi na eneo la misitu ya asili, ambapo tangu hapo eneo hili la msitu amekuwa akilihifadhi hadi sasa, lengo kuu likiwa ni kuhifadhi mazingira ili jamii iweze kunufaika na uhifadhi huo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kutokana na jitihadi za Mzee Gideon Cheyo na kuhifadhi msitu huu, leo hii chama cha wapanda miti na ufugaji nyuki kijiji cha Yuli wanaojihusisha na upandaji miti, uhifadhi wa mazingira na ufugaji wa nyuki wamepata eneo la kufugia nyuki ambalo watalitumia kufugia nyuki na pia wataendelea kuhifadhi ili kuendeleza jitihada za mzee wetu alizozionyesha.
Viongozi wote mliopo, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba imempendeza tukio hili liweze kufanyika leo mahali hapa. Kwangu mimi ambaye atastahili mbele ya Muumba wetu. Nawashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa na mmetupa wana Mlale na wana Yuli. Asanteni sana. Nashukuru kwamba ujio wenu kama mbiu ya mwenge ilivyo, nchi yetu tuna matatizo ya upungufu wa maji, na yasema haya kutokana na uzoefu katika utumishi wangu wa umma. Ana maji hayaongezeki, hata ya chini ya ardhi yanapungua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kutokana na shughuli zetu sisi binadamu ambao tutunze mazingira. Kwa hiyo swala la kutunza mazingira ni la muhimu, ni la kufa au kupona. Sasa kutokana na jinsi ambavyo wengine tumelelewa tangu enzi za awamu ya kwanza, kwanza uwajibikaji katika kazi, uaminifu, utunzaji wa mazingira, tulilazimika tuweze kuiga tabia hiyo ya kuishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu angetarajia tuishi, ili yale yote aliyoyaumba yaendelee kuwepo kwa kizazi chetu na kizazi kijacho. Hapa tulipo ni makazi yetu na wazee wangu walihamia hapa tangu miaka ya 54 ndio tumehamia hapa kutoka Itumba. Ilikuwa mapori tu, lakini baadaye tulipoanza kukaa vizuri kwamba tukae vipi na tutunze mazingira yetu, tumekwenda polepole. Lakini hapa tulipo rasmi nimekwanza kutunza huu msitu baada ya kumilikishwa kisheria kuanzia Disemba 2001 hadi sasa. Kwa hiyo nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia na wananchi tumeendelea kuzungumza nao jinsi ya kutunza mazingira. Na hasa nilipokuwa mbunge, wananchi wa Ileje, mtakumbuka msemo wangu, nilikuwa nawaambia nini? Mkafukage, tukafukage. Ndio hapa kazi tu. Wakati ule mlikuwa mnanichukia sana, lakini nadhani sasa mnaelewa. Awamu ya tano imeturudisha kwenye mstari.
Haya ndiyo yalikuwa misingi yetu ya tangu awamu ya kwanza. Nashukuru sana. Sasa naomba sana muendeleze kauli mbiu hii ili kwa kweli tuweze kutunza mazingira yetu na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki katika kazi zetu zote. Nawatakia kazi njema, safari njema, mwenge kwa usalama. Asanteni sana. Karibu Mlale, karibu hapa Yuli.
Kuhakikishia kwamba Mwenge wa Uhuru ulioko mbele yetu mwaka huu umekuja na ujumbe mahususi ambao umejikita katika sekta ya maji na uchaguzi wa serikali za mitaa. Bila ya shaka unapozungumzia sekta ya maji lazima ugusie suala la uhifadhi wa misitu. Hivyo mzee wangu, nipende kusema ya kwamba tunakupa hongera kwa utunzaji wako wa misitu, kwa sababu serikali kwa kutambua swala hilo, sheria namba 5 ya mwaka 2009 ambayo inajikita katika sekta ya maji pia imegusia uhifadhi wa misitu. Hivyo ndugu wananchi, huu uwe mfano, kwa sababu mzee wetu amejitolea katika kutunza miti. Hivyo vijana na nyinyi na kuwaseni muweze kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha tunatunza miti ambayo inatuletea haiba nzuri ya taifa letu na pia inakuwa ni vyanzo vizuri vya upatikanaji wa maji safi na salama. Sambamba na kusema hayo, mzee wetu, mwaka huu ni mwaka wa 20 tangia hatunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kupitia mwenge wetu wa uhuru wa kitaifa tutaendelea kumwenzi baba wa taifa kwa kufanya kazi bila kuchoka, kupambana na wale wote ambao wanahujumu uchumi na kuleta mshikamano bila kujali dini, itikadi za aina yote. Baada ya kusema hayo, mzee wetu Cheyo, napenda kushukuru sana kwa dhati kwa jitihada zote ambazo umezionyesha. Hakika iwe mfano kwa wazee wengine.
Huwa nipo na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali, na hasa hili kubwa tumeshukuru sana kwa kutupa ushirikiano huu.